Ndugu zangu, huko yanayoendelea ulimwenguni yanafurahisha na wakati mwingine kutushangaza pia. Tumekuwa tukiona hii operesheni ambayo Vladimir Putin alikuwa ameitangaza pale nchini Ukraine takribani sasa miaka miwili, na kwa operesheni hiyo sasa amesema sasa ameigeuza sasa sio operesheni tena, ila sasa ni vita kamili. Vimekuwa ni vita kamili. Hii ni kauli inatokana na msemaji wa ikulu ya Kremlin, huyu bwana Dmitry Peskov, ambaye amesema sasa tuliingia pale kama operation, lakini kwa sasa sio operation. For now is not operation. Kwa sasa ni vita kamili ambayo vita hii sasa wana na alichokiongea amesema ni kwa sababu si tulipoenda kufanya ile operation tulijipanga. Sasa operation itakuwa ni ndogo tu ambayo nataka kuwa adabisha vijana ambao wamekosa adabu huko nchini Ukraine. Lakini sasa walipoingilia sasa hawa NATO, walipoingilia Marekani, ulipoingilia Umoja wa Ulaya, hawa ndio wamesababisha sasa hii imekuwa ni vita kamili, sio operation tu kama operation. Sasa wamesababisha kuwa hii ni total war, yani tuko kwenye vita kamili, sio operation tena. Ndio hiyo nasema sasa msiyempenda kaje, kwa sababu Putin juzi hapa kachaguliwa tena kuwa rais wa nini? Rais wa taifa la Urusi. Ndio ile msiyempenda kafanyaje? Katinga ndani ya mjengo. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa kwa kauli hizi sasa ambazo Dmitry Peskov ambaye ni msemaji wa ikulu ya Kremlin anasema kuwa kwa sasa wameibadilisha hii na kwa sasa sio operation tena. Maana mwanzo ilikuwa ni operation, na mwanzo nchini Urusi ilikuwa ukisikika ukisema Urusi ameivamia Ukraine ulikuwa unachukuliwa hatua, kwa sababu ulikuwa sio uvamizi. No, ulikuwa unatakiwa useme ni operation wameenda kufanya. Lakini sasa wameigeuza sasa sio operation, wameingia kwenye vita kamili. Na hii ni baada ya kuwa kuna huyu rais mropokaji huyu wa Ufaransa, huyu Emmanuel Macron, baada ya yeye kusema kuwa Ukraine hii inaangamia. Ndicho alichokiongea Macron, akasema Ukraine inaangamia kwa sababu Putin hana mchezo. Putin anapeleka moto sio kawaida. Putin anapeleka moto sio poa. Kwa hiyo huyu Macron amesema Ukraine inaenda kuangamia na mwisho wa siku yote itaanguka. Na hofu ya watu wa Ulaya wanasema, ingawa yeye Vladimir Putin alikataa, alisema hiyo sio intention yake. Vladimir Putin alisema hiyo sio mawazo yangu mimi. Lakini watu wa Ulaya wanadai kuwa Putin akimalizana na Ukraine, nchi itakayofuata itakuwa ni Latvia, na baada ya Latvia ni Poland, na baada ya Poland manake usalama wa Ulaya uko mashakani. Ndio maana hawa watu wa Ulaya wakawa wameendelea sana kumuomba sana Vladimir Putin ili afanye nini? Not sio Vladimir Putin, kumuomba Marekani asiache kumfadhili, asiache kumpa silaha Zelensky ili Zelensky aendelee kupambana. Kwa nini? Kwa sababu wanadai kuwa huyu akimalizana hapo na huyu baadaye atafanya nini? Baadaye atatufuata huko Ulaya. Sasa ndiyo matokeo yake haya sasa tunayaona kuwa ile Ukraine inaendelea kupigwa, inaendelea kupigika, miji inaendelea kuchukuliwa na kila kitu kinaendelea kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni wasiwasi mkubwa sana wa mataifa ya Ulaya, hasa kupitia huyu Emmanuel Macron, ambaye Emmanuel Macron yeye alikuwa anasema kuwa angetamani NATO waingie in full force katika kupambana na mtata Vladimir Putin pale Ukraine, kwa sababu NATO wasipofanya hivyo Ukraine itaanguka. Lakini tukaona huyu Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, yeye alichokiongea akasema hapana, tukifanya hivyo tutakuwa tunaingia kwenye vita vya moja kwa moja na nani? Na Vladimir Putin. Kwa hiyo yeye akasema hapana, kufanya hivyo ni kuingiza, na sisi hatutaki. Yeye Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, sasa hatutaki Ujerumani ijiingize kwenye mizozo au mgogoro wa moja kwa moja na mtaalamu Vladimir Putin. Lakini ukumbuke manyang'au ni wale wale tu. Kumbuka hilo, manyang'au ni wale wale tu. Yaani hilo usilisahau, usije ukalisahau na usije ukajisahaulisha, ninakuomba. Kwa hiyo huyu sasa huyu Macron, kwa sababu ndiye rais mropokaji, tena karopoka kuwa Maana baada ya hii kauli ya Dmitry Peskov kuongea hivyo, Emmanuel Macron karopoka kuwa sasa hii inamaanisha kuwa yani Ukraine inaenda kuanguka. Akiongea hivyo anamaanisha nini? Kwa sababu kuna siku ambayo Zelensky alimpigia simu Macron na Zelensky akamwambia kuwa tunahitaji tupatanishwe, mimi nahitaji nipatane na Vladimir Putin. Na Emmanuel Macron akawa anamuuliza, na una uhakika kweli unahitaji kupatana na Putin? Akasema ndiyo, ninahitaji nipatane naye kwa sababu huku naona nchi itaenda kuingia au itaangukia mikononi mwake kabisa, kwa lazima tuweze kupatana. Akasema okay, basi ngoja niongee na hawa wakubwa watu wa Ulaya, alafu baada ya hapo nitakurudishia majibu. Manake alikiri kushindwa Zelensky. Lakini sasa Zelensky akipatana au akisema anataka kupatana, wakubwa wanamwambia hapana, usipatane, endelea kupambana pasina kujali hasara za watu, pasina kujali hasara ya uchumi, hasa kwa taifa kama taifa la Ukraine ambalo kwa sasa muda wa miaka miwili tunaenda mwezi mwingine huu, mwezi wa tatu, leo tarehe 20 na ngapi? 22 leo. Tunapofika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 24, maana yake tutakuwa tumetimiza miaka miwili na mwezi mmoja wa vita kati ya Urusi na Ukraine, itakuwa imeshaenda mpaka hapo. Sasa unakumbuka mwanzo Vladimir Putin yeye mwenyewe alikuwa anaongea wakati anahojiwa na Carlson Tucker, nafikiri no. Nani anaitwa nani? Tucker, Carlson Tucker ni mwingine. Yule mwandishi wa CNN nimemsahau jina kidogo, lakini jina la Tucker nafikiri lipo. Akawa wakati anahojiwa alisema kuwa mwanzoni kabisa alitaka waongee na huyu kijana wayaweke mambo sawa, na Zelensky alikuwa yuko tayari kabisa kwa maongezi. Lakini wakati ule sasa, wakati Zelensky yuko tayari, tukaona mpaka wasuluhishi wa mambo kutokea mataifa mbalimbali kama wakina Abramovich wote walienda kule. Sasa tukaona wakati yuko tayari huyu sasa kijana kutaka kuongea na Vladimir Putin, kipindi kile Boris Johnson akiwa ni waziri mkuu wa Uingereza ndio aliyemfuata Zelensky akamwambia, hapana, usiongee na Putin, si tutaendelea kukupa silaha, tutaendelea kukufadhili wewe, usiongee, hivi vita utashinda, kwa sababu Ulaya na NATO na Marekani wote tuko nyuma yako. Lakini kuwa nyuma yake bado kijana anaendelea kuchezea kichapo, bado kijana anaendelea kupigwa. Kwa ndo maana kumekuwa na hofu sasa ya watu wa magharibi kuwa Ukraine inaenda kuchukuliwa yote na Vladimir Putin, kwa sababu juzi kabla ya uchaguzi, kumbuka hiyo miji mitatu Avdiivka, kulikuwa na Krinka, lakini na Lastochkino. Yote hii miji yote hii ilikuwa imechukuliwa, iko mikononi mwa nani? Mikononi mwa Putin. Na hii Putin aliamua kuichukua baada ya kuwa nawaambia acheni, hawataki kuelewa. Kwa akaamua sasa kuwaonyesha, akaamua kuwanyoosha. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndizo taarifa hizo zilizoko kuwa sasa Urusi ametangaza vita kamili kati yake na nchi ya Ukraine pale kwa yule Myahudi wa michongo ambaye wanaendelea kumfadhili, kumpa silaha na huku anaendelea kupigwa. Asanteni sana kwa kutufuatilia.